Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Dorothy Gwajima, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Renatus Nkwande, Mwenyekiti wa Bodi ya Utawala na Udhamini ya Hospitali ya Rufaa na Kanda Bugando, Mheshimiwa Injinia Mhandisi Robert Gabriel, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, Waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu wote mliopo hapa, washamu maaskofu, mapadre, watawa mliopo hapa, waheshimiwa mabalozi kutoka nchi mbalimbali, waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya mliopo, Mheshimiwa Sima Constantine Sima, mstahiki meya wa jiji la Mwanza, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha CUHAS Profesa Pascalis Ugalabamu, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha SAUT, waheshimiwa wabunge wote mliopo hapa, waheshimiwa viongozi wa dini, namuona Baba Askofu Shoo, Mheshimiwa Shehe Mkuu na viongozi wote wa dini mliopo, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa serikali wa Chama cha Mapinduzi, viongozi mbalimbali wa jamii mliopo, wadau wetu wote wa maendeleo wa ndani na wa nje ya nchi, wajumbe wa bodi ya utawala, wafanyakazi wa taasisi ya Bugando na Chuo Kikuu cha CUHAS, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, wananchi hapa Mwanza, wageni wote mliopo, tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, awali ya yote tunachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia siku hii maalum kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 50 ya hospitali ya rufaa ya Kanda Bugando. Pili, tunatoa shukrani zetu za dhati kwako Mheshimiwa Rais kwa kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya maadhimisho ya miaka 50 ya hospitali ya Kanda Bugando. Asante kwa kufika, tunasema karibu sana. Mheshimiwa Rais wetu, wakati wa uhuru wa nchi yetu tarehe ile 9 Disemba mwaka 1961, nchi yetu ilikuwa ikisumbuliwa na maadui wakubwa watatu ambao ni umaskini, ujinga na maradhi. Katika kukabiliana na maadui hao, Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliomba taasisi mbalimbali ikiwa ni pamoja na mashirika ya dini kushiriki kikamilifu katika kuwatokomeza maadui hao. Kwa kutekeleza ombi hilo, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania liliwashirikisha marafiki wa nje na ndani ili kuweza kupata msaada wa kujenga hospitali kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania, hususan wananchi wa kanda ya Mwanza. Aliyekuwa askofu wa jimbo la Mwanza, Askofu Joseph Blomius kutoka Uholanzi wa shirika la wamisionari wa Afrika, na Askofu Renatus Batibubage, askofu wa kwanza mzalendo wa jimbo la Mwanza, waliomba msaada kutoka shirika la Misereor la Ujerumani ili kufanikisha azma ya ujenzi wa hospitali. Ombi lilikubaliwa na ujenzi ulianza mnamo mwaka 1967 na kukamilika mwaka 1971. Ujenzi huu ulifanywa na kampuni kutoka nchini Israeli. Hospitali ikafunguliwa rasmi na Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kupewa jina la Mwanza Hospital. Na baadaye mwaka 1974 bodi ya utawala ya hospitali ilibadilisha jina na kuitwa Hospitali ya Bugando. Mnamo mwaka 1972 hospitali ilichukuliwa na kumilikiwa na serikali. Baada ya miaka 13, mnamo mwaka 1985 Hospitali ilirejeshwa kwa Kanisa Katoliki chini ya Baraza la Maaskofu Tanzania kwa makubaliano maalum MOU kati ya Baraza la Maaskofu na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya, ambapo hospitali hii ilitambulika kama hospitali ya rufaa ya kikanda kwa kanda ya Ziwa na upande wa Magharibi. Tangu kuanzishwa kwake mpaka sasa wakurugenzi 10 wameweza kuitumikia hospitali hii, na kwa neema ya Mwenyezi Mungu baadhi yao leo hii wako hapa. Mkurugenzi mkuu wa sasa Daktari Fabian Masaga ni wa 10. Tunawashukuru waheshimiwa wakurugenzi mlioitumikia hospitali hii na mlioweza kufika hapa. Asanteni kwa kazi kubwa mlioifanya. Mheshimiwa Rais wetu, kimsingi Kanisa Katoliki linalenga kumhudumia mwanadamu kiroho na kimwili katika maeneo tofauti tofauti ikiwemo afya na elimu. Katika upande wa afya, siku ya leo tukiwa katika jubilei ya maadhimisho ya miaka 50 ya hospitali ya kanda ya Bugando, tunaona hospitali hii inavyopiga hatua katika utoaji wa huduma za kibingwa na kibingwa bobezi kuhakikisha wananchi wanakuwa na afya bora ili waweze kuendelea kulijenga taifa letu. Mheshimiwa Rais, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linatoa shukrani za dhati kwa serikali yako kwa ushirikiano mkubwa katika kuhakikisha huduma bora za afya zinapatikana kwa Watanzania kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo. Mheshimiwa Rais, kwa mara nyingine tena tunapenda kuchukua nafasi hii kukushukuru kwa kukubali mwaliko huu na kuhudhuria maadhimisho haya ya miaka 50 ya hospitali ya Bugando. Tunaona nia yako ya dhati kuendeleza juhudi za maendeleo zilizofanywa na watangulizi wako marais waliokutangulia. Na sasa kwa heshima na taadhima kubwa na kuomba na kukaribisha uweze kuwahutubia wana Bugando, wana Mwanza na Watanzania wote ambao wako tayari kukusikiliza, na baadaye uweze kuwatunukia tuzo wale wanaostahili. Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu. Asanteni sana.